Leo ni Mei 17 mwaka 2020. Tarehe kama ya leo, mwezi kama wa leo, miaka 8 iliyopita ilikuwa ni tarehe ya 17 Mei mwaka 2012. Ilifukiwa dhahabu ama ilidondoka dhahabu ambayo ikafukiwa chini na mng'ao wake kwa staili hiyo. Karibu sana popote pale ulipo kupitia hapa Dream Online TV. Wale mashabiki wa soka nchini na husus kabisa ama mahusas kabisa wa Simba Sports Club, najua mtakuwa mnaikumbuka sana tarehe ya 17 mwezi wa 5 mwaka 2012, miaka 8 iliyopita, wakati mwili wa dhahabu mkongomani aliyechezea Rwanda ulipofukiwa chini na kusahaulika kabisa. Safari nzima ilitamatika pale Keko, Dar es Salaam tarehe 17 Mei 12. Nani haikumbuki taharuki ya asubuhi ile? Ilikuwa habari kila kona ya mtaa, tumempoteza fundi mjenzi na fundi mkarabati wa mpira Patrick Mutesa Mafisango. Pumzika bro. Nani hakumbuki mwili wake unaovuja jasho mara baada ya dakika ya pili tu ya mchezo? Nani hakumbuki miguu yake iliyokanyaga kila jani la uwanja kuusaka mpira pale kati kwenye dimba la chini? Angetokea na sura ya Claudio Makelele wakati mnafukuza mpira, alafu ghafla unaiona mguu ya Fabregas kisha upata mpira. Mkifika eneo la mwisho mnamuona Zidane Zizou aliota nywele, alijitafasiri vyema kama box to box midfielder akiwa katikati ya kizungumkuti sawa na Miroslav Klose na Eduardo da Silva. Yeye alifuata falsafa ya Simon Perota, alichagua kulitumikia taifa la Rwanda licha ya kuwa mzaliwa wa Kinshasa na raia wa halali wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ya watu wa Kongo. Kwani nani ameusahau ubingwa wa Simba mwaka 2012? Juu yake tu yupo Mnyamwezi Haruna Moshi Boban na rasta zake, pembeni yake yuko Afande Mwinyi Kazimoto Kipara anapiga patrol kwenye mashavu ya Emmanuel Arnold Okwi na Uhuru Seleman, wanafanyisha pia mafullback mazoezi ya Olympic. Yeye alikuwa kama mwalimu wa zamu, anahakikisha wote wapo. Alikuwa anawalisha mipira kama mgonjwa wa ICU. Licha ya kucheza kiungo wa kukaba hadi anafariki dunia, alikuwa kinara wa mabao, alishachana nyavu mara 12. Kaka Patrick Mutesa Mafisango, ile siku unapigania Simba mpaka tone la mwisho la jasho na damu pale Sudan dhidi ya Al Ahly Shandi, kumbe ndiyo mechi yako ya mwisho, unatuaga na kukosa. Tutakukumbuka pia, hatukuzoea pia hivyo, ukaamua utuage kwa tofauti tulivyokuzoea pia, maana ulikosa penati na hatukuzoea kwa staili hiyo. Ulikuwa ni mtu tu wa kupata mara zote na kila mtu alishaamini. Ukimwona Patrick Mutesa Mafisango anakwenda kupiga penati unasema ah, hii tumepata. Ndio ilikuwa kauli ya mashabiki. Kama ulitonea aibu ungemshtua hata mshikaji wako Okwe atuambie basi, au atupe taarifa kwa sauti, walau tungekuwa na attention ama msisitizo kwenye hili. Ndugu zako Rwanda wanakulilia, hawaamini umecheza mechi 23 tu. Mdogo wako pia Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima bado anakulilia, anasema hajakuonesha ulivyomfunza pale APR. Na sasa hivi nikukumbuke ama nikukumbushe pia yuko Young Africans. Lakini pia Patrick Mutesa Mafisango, naomba nikuambie jambo la mwisho kabla sijaikata hii simu, ni kwamba ligi kuu Tanzania bara kwa sasa ambako ulikuwa ukicheza mara ya mwisho ni sawa na ulimwenguni kote wamesimamisha ligi kutokana na hivi virusi vya corona. Embu ongea na malaika wako huko uliko, tunaamini huko sehemu salama. Hali hii pia ibaki kuwa salama. Sisi sote tunatamani hali irejee kama ambavyo ilikuwa hapo awali. Patrick Mutesa Mafisango, embu zungumza na baadhi ya wachezaji wa Kitanzania ambao nao wameanza kupoteza matumaini, wakiamini kama umri wao unawatupa wakiwa bado hawajatimiza ndoto. Ulikuwa mpambanaji haswa Mutesa, mimi nakumbuka tu kazi yako kubwa uliokuwa ukiifanya. Laiti kama funguo za mauti zingemilikiwa na binadamu, Basi tungefanya juu chini urudi tena tukuone walau kwa mara moja ya mwisho. Wote tunajua kazi ya Mungu haina makosa, ila tubaki kuwa binadamu, mioyo yetu ni migumu sana kupokea ukweli. Bado tunakulilia walau tukuoneshe tunavyokuthamini. Patrick Mutesa Mafisango, utabaki kuishi katika nyota na nyoyo za Tanzania wengi, lakini pia hata watu wa Rwanda na pale Kongo, licha ya kwamba haukuwachezea katika timu ya taifa. Lakini najiuliza kwa nini michezo 23 pekee ndio ambayo ilicheza pale Rwanda katika timu ya taifa. Lakini kwa nini pia mchezo wa mwisho dhidi yako wakati ukiwa Simba ulikuwa ni nje ya Tanzania na haukuwa ndani ya Tanzania? Kwa nini ilikuwa hivi? Ni swali ambalo hata nikijiuliza kibinadamu bado naendelea kuyaleta maumivu kwenye soka. Embu ongea na malaika wako, COVID-19 inatutesa baba. Lakini pia Haruna yuko Young Africans, ndugu wako uliyemfunza soka pale APR ya Rwanda. Mimi naitwa Kevin Novati, maandishi ya Deo Mwanasoka. Tembelea kupitia akaunti yake ya Instagram, utaona maandiko yake mengi tu ambayo yamekwisha kuiandika. Acha maoni yako, niko tayari kuweza kuyasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuiandika. Ni miaka 8 tangu alipolazwa kwenye ardhi na kutupwa udongoni. Namzungumzia Patrick Mutesa Mafisango aliyefariki dunia Mei 17 mwaka 2012. Leo tunakumbuka miaka 8, lakini tukikumbuka mengi mazuri na kukuaga kwako au kutuaga vizuri kama wengi walivyotamani, lakini kazi ya Mola hakika haina makosa.